Akihubiri wanasema kwamba tumebarikiwa, wanakuwa wanaleta nini? Na wengine wanakuwa wanamfuata mtumishi wa Mungu kwa siri, wanaongea, unajua wewe ukihubiri tunabarikiwa, ukiwa hivi sisi tunafanya hivi.
Migawanyiko.
Kama ni mchanga kiroho, anakuwa na kiburi, hawezi kukutii tena kiongozi wake. Na Mungu ni Mungu wa protocol. Sema, e roho ya mpinga Kristo, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu.
Ee roho ya mpinga Kristo, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni namba 2, roho ya mpinga Kristo. Ndio jinsi inavyofanya kazi namna hiyo. Namba 3, mazoea na watumishi. Haleluya. Namba 3 ni mazoea na nini? Kama kuna mtu usimzoee kabisa ni mtumishi wa Mungu. Usimzoee kabisa, tena sio rafiki yako kabisa. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na mazoea na mtumishi wa Mungu hautabarikiwa hata kama na upako. Unajua mimi nina upako, nawaambia kweli, lakini naweza nikakuombea na usifunguliwe kwa sababu ya mazoea.
Amina.
Haleluya. Ukinichukua kama mjomba haufunguliwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa hapa ni baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa hapa ni nani?
Baba.
Ukinichukua sijui kama nani unavyojua wewe, hautabarikiwa na jinsi itakavyotoka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu usitake kumzoea. Ndio maana unaweza kuona watu wa mazoea na jinsi wanakuaga. Ninaweza niko hapa nikaombea watu hawafunguliwi, lakini kukatokea mtu mwingine akija hapa wanafunguliwa. Unajua tatizo nini? Wanakuzoea. Haleluya.
Amen.
Wanafanyeje? Na ndio maana nikiona mazoea kwa mtu huaga simwekee hata mkono, hata nikifika kwake napita tu.
Wanakuzoea.
Najua huyu hapa amesha kuchochea chuki kati ya watumishi. Kuchochea chuki kati ya watumishi, nimesema hiyo. Kuna watu kama jinsi alivyokuja kunifuata huyu mama, ananifuata ananiambia kwamba unajua baba, unajua kuna mambo fulani nimeyaona hapo kanisani hayako sawa, hebu unakuwa unaniambia mimi na baba yupo kanisa kubwa, yani baba amefanya kazi miaka na miaka, alivyoanza kanisa lake mimi sipo. Mimi leo nitokelee mshauri wa kwanza kukosoa mambo hapo kanisani, wapi na wapi? Haleluya. Mimi nikaenda kumwambia baba, yani huyu amchukie. Shanga mtu anakuja kwa, unaona baba alipokuwa